Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ndugu zetu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV, leo tunakwenda kuangalia dua moja kubwa sana. Dua hii kichwa cha habari kinasema dua ya kumnyamazisha adui, ya kubatilisha uchawi na kurudisha ubaya ulikotoka, na kurudisha ubaya ulikotoka. Ni dua moja muhimu sana, mujarab sana dua hii. Ni vyema ukaisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna faida kubwa unakwenda kuipata siku ya leo. Kwa nini tumeileta dua hii? Dua hii lengo ni kwenda kuwatia adabu wanaetufanyia uadui, wanaeturoga na kutufanyia ufisadi. Tunaishi katika maeneo mbalimbali, katika miji, katika vijiji, lakini kuna baadhi ya watu ambao si wazuri. Yaani kuna baadhi ya watu kazi yao ni kuwafanyia wenzao vitu vibaya tu. Akimwona mtu kidogo kimaisha ananyanyuka, basi kuna mtu anakufanyia vitu vibaya ili urudi chini. Kuna biashara zako kidogo zimeanza kuchanganya, basi kuna mtu anataka afanye iwezavyo, lakini wewe udidimie urudi chini. Mwanamke pengine yuko kwenye ndoa na mume wake wanaelewana vizuri, basi mtu mwingine yuko na vile anachukia tu, basi ufanya sihiri ili mradi ile ndoa isambaratishe. Ndio baada ya siku mbili watu hamuelewani, mume anakuwa hamtamani tena mke, mke anakuwa hatamani tena mume wake. Sasa watu kama hawa si wa kuwaacha hivi hivi, lazima kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wallahi ladhim, kama utaisoma dua hii aliyakuwa umehudhurisha moyo wako, kama utaisoma dua hii aliyakuwa una yakini kabisa, Mungu atakwenda kukuonyesha, atakwenda kukuonyesha wazi wazi kabisa Sheikh, na atakuonyesha kwamba kweli dua yako imekubalika baada ya kuifanya dua hii. Na tutaishi katika kisa kile cha sahaba anaitwa Abu Muallaq. Abu Muallaq siku moja alikuwa ametoka katika biashara zake, sana rudi njiani anakutana na jambazi. Jambazi anataka kumpora zile bidhaa zake. Abu Muallaq alipoona hali inazidi kuwa mbaya, akaambia kama ni mali chukua ndugu yangu, bora niachie roho yangu. Yule jambazi akasema sio mali tu, mimi nataka mali, nataka na roho yako. Alipoona vile Abu Muallaq akaomba ruksa kwamba akaswali rakaa mbili, akaswali rakaa mbili. Abu Muallaq akaenda akaswali rakaa mbili, mwishoni kwa tatu salamu ndio akaomba dua hii ambayo leo tutakwenda kuielekeza hapo na tutakwenda kuifundisha hapo biidhnillahi taala. Alipoiomba hii dua, Mwenyezi Mungu akamletea msaada wa malaika, msaada wa malaika. Yoyote atakayesoma dua hii aliyakuwa ana imani, aliyakuwa na yakini, aliyakuwa amehudhurisha moyo wake kipindi kile anaomba dua, basi Mwenyezi Mungu atakuletea msaada wa malaika kama alivyoletewa huyo sahaba. Yule malaika akaenda kumuua yule jambazi. Abu Muallaq anashangaa na kuta jamaa tayari anamalizikia Sheikh. Ni dua tu Sheikh, ni dua tu Sheikh. Sasa na wewe ninakupa na kuelekeza, nenda kafanye dua hii angalau kwa muda wa siku 7. Una uadui ambao unafahamu anayekufanyia au ufahamu, lakini unahisi hapa sio bure, basi nenda kamlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu leo wametolewa sehemu za kazi kwa ajili ya chuki tu, mtu katengenezewa zengwe na kwenda anatolewa. Kuna watu leo katika biashara zao wanahamishwa, yani mtu alikuwa sehemu nzuri, ana fremu nzuri kabisa, lakini anatokea mtu anakwenda figisu kwa mwenye fremu ili mradi wewe uje uhamishwe. Unashangaa mwenye fremu anakuja na kupata, bwana, nataka fremu yangu. Unajiuliza tatizo nini? Mbona kodi nalipa? Kwambia hapana, nataka nitumie mwenyewe. Kumbe kuna mtu kazunguka upande wa pili kaenda kufanya fitina kule shekhe. Sasa watu kama hawa sio kuwaacha shekhe. Watu ambao kazi yao ni kuwaharibia watu maisha, kuwaharibia watu. Yaani ukinyanyuka mtu anataka kuharibie, sio kuwaacha wa shekhe. Leo tunakwenda kuelekeza dua hii, Muislamu ifanye kwa muda wa siku 7. Utakwenda kuona maajabu makubwa sana. Inakwenda kumnyamazisha na kumwangamiza adui aliyekufanyia uadui. Inakwenda kurudisha yule ambaye alikufanyia uchawi, inakwenda kurudisha kule ubaya ulikotoka biidhnillahi taala. Nikuombe sasa twende nikakuelekeze jinsi ya kufanya na jinsi ya kusoma. Nimesema yenyewe inafanyika kwa muda wa siku 7. Kwa muda wa siku 7. Na hiyo unaweza ukafanyiwa hata na mtu mwingine kama utakuwa mwenyewe uwezi, ila upate mtu mwaminifu akufanyie. Na wale ambao wanakaa katika nchi zile ambazo labda hakuna maustadhi, hakuna mashehe, Basi wanaweza wakafanyiwa na mashehe hata katika maeneo mengine dua hizi, isipokuwa tu wakati zinafanyika basi lazima nawe unaifanywa ile dua uisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani kama vile nawe umehudhuria katika ile dua. Tuanze sasa hii hapa, na hii inasomwa kwa muda siku 7. Unatakiwa uwe na tasbihi kwa ajili ya hesabu. Utaanza na maneno haya, na hapa nitakupeni nambari yangu ya simu ili mtu kama atakosea atanipigia. Labda kama hakuelewa vizuri aniambie kabla hajaifanya. Utanipigia katika namba 0756 81 11 mwisho wa 46, 0756 81 11 mwisho 40 mwisho 26, 0756 81 11 mwisho 26. Ama nyingine ni Vodacom 07, nyingine ni Tigo 0713 81 11 mwisho 46. Sihitaji ile mwisho 52 ni ya ofisi unaokapiga kwa usinipate kaipokelewi. Nimekutajia hizi ambazo natembea nazo mkononi. Tigo nimesema ni 0713 81 11 mwisho 46, na ile Voda 0756 81 11 mwisho 26. Unaanza hivi shekhe wangu, utaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hii a'udhu billahi minash shaitani rajim unasoma mara moja, alafu utasoma suratul Fatiha kwa maana alhamdu mpaka mwisho mara moja. Baada hapo utamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 10. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad mara 10. Ukimaliza hapo unasoma la ilaha illa Allahul qawiyyul, la ilaha illa Allahul qawiyyul matin, la ilaha illa Allahul qawiyyul matin. Ile siku ya kwanza utakayoanza, siku ya kwanza utakayoanza basi watakiwa usome mara 1000, mara 1000, mara 1000. Lakini kila ukifika mara 100, yani ukisoma ukifika mara 100 utakuwa unasoma dua hii mara 7. Utasoma ya wadud ya wadud mara 7, ya dhal arshil majid, ya fa'alu lima yurid, as'aluka bi'izzika alladhi la yuram wa mulkika alladhi la yudam wa binurika alladhi mala arkana arshika an takfi sharri al-ashrar, an takfi sharri al-ashrar wa kaidahum wal fujjar bil-layli wan-nahar illa tarika ya tariqu bi khair ya mughithu aghithni, ya mughithu aghithni. Narudia tena, unasoma hapa la ilaha illa Allahul qawiyyul matin, la ilaha illa Allahul qawiyyul matin mara 1000 ile siku ya kwanza. Ukimaliza lakini kila ukifika mara 100 unasoma dua hii mara 7, ya wadud ya wadud ya wadud ya wadud ya wadud mpaka mara 7. Ya dhal arshil majid, ya fa'alun lima yurid, as'aluka bi'izzika alladhi la yura wa bimulkika alladhi la yudam wa binurika alladhi mala arkana arshika an takfi sharri al-ashrar, an takfi sharri al-ashrari bil-laili wan-nahar illa tariqa ya tariqu bi khairi ya mughithu aghithni, ya mughithu aghithni. Hiyo ni siku ya kwanza. Siku ya pili sasa, ambao unaendelea dua yako, siku ya pili utaisoma la ilaha illa Allahul qawiyyul matin, inakuwa 1100, 1100. Lakini kila ukifika mara 100 unakuja kusoma dua hii ya wadud ya wadud ya dhal arshil majid ya fa'alun lima yurid as'aluka bi'izzika alladhi la yuram wa bimulkika alladhi la yudam wa binurika alladhi mal arkan arshika an takfi sharril ashrar, na kuendelea. Ikifika mara 7 unarudia tena kusoma la ilaha illa Allahul qawiyyul matin mpaka mara 1100. Hiyo ni siku ya pili. Ukifika siku ya tatu sasa unasoma hii la ilaha illa Allahul qawiyyul matin mara 1200. Lakini kila ukifika mara 100 unakwenda kusoma dua hii ambayo tumeieleza hapa, ya wadudu ya wadudu ya dhal arshil majid ya fa'alu lima yurid asaluka bi'izika alladhi la yudham wa bimulkika alladhi, na mpaka mwisho. Ukifika siku ya nne unaisoma la ilaha illa Allahul qawiyyul matin mara 1400.
Lakini kila ukifika mara 100 unasoma hii mara 7, ya wadudu ya wadud ya dhal arshil majid ya fa'alu lima yurid as'aluka bi'izika alladhi la yuram wa bimulkika alladhi, mpaka mwisho dua hii. Siku ya tano utasoma dua hii la ilaha illa Allahul qawiyyul matin mara 1500, na ukifika mara 100 vile vile unasoma tena maneno haya ya wadudu ya wadud ya dhal arshil majid ya fa'alu lima yurid as'aluka bi'izika alladhi, mpaka mwisho. Na ile siku ya saba ile utakayoenda kumalizia dua yako utaisoma mara 1600, lakini ukifika mara 100 unasoma hii mara 700, ya wadudu ya wadud ya dhal arshil majid ya fa'alu lima yurid as'aluka bi'izika alladhi, mpaka mwisho. Hapo unakuwa umemaliza na unakuwa umepata la ilaha illa Allahul qawiyyul matin mara 1000 na mara 9100, inakuwa umepata mara 9100, umepata mara 9100 biidhnillahi taala. Shekhe, dua hii unaifanya kwa muda wa siku 7. Utaangalia mwenyewe muda gani. Je, nafasi yako asubuhi? Je, nafasi yako mchana? Je, nafasi yako jioni? Ule muda wako na nafasi yako ndio utakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu yale majambo yako, namna gani unahitaji, ule uadui unaofanyiwa na nini, aidha unawajua au wajui, na lengo lake usimkusudie mtu, hata kama unamjua fulani, mimi nanifanya hivi, wala usimkusudie kwa jina. We nenda mwambie Mwenyezi Mungu shida yako, mwambie Mwenyezi Mungu haja yangu mimi ni wadui, na hii dua tayari imejieleza. Basi Mwenyezi Mungu atakwenda kusambaratisha, Mwenyezi Mungu atakuonyesha jinsi gani amesambaratisha adui yako biidhnillahi taala kupitia dua hiyo ambayo tumeelekeza hapo muda si mrefu. Kama utakuwa na maswali utanipigia katika namba yangu hii ya 0756 81 11 mwisho 0716 0756 81 11 26, na ile Tigo ni 0713 81 11 mwisho 46. Voda mwisho 26, 0756 81 11 mwisho 26, na Tigo ni 0713 81 11 mwisho 26 biidhnillahi taala. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.